Chama cha Democratic Party nchini Tanzania ni miongoni mwa vyama vya siasa vilivyojipambanua kutokana na sera zilizovuta hisia za wafuatiliaji wa siasa nchini Tanzania, zaidi kwa sera zake zilizonadiwa wakati huo na kiongozi wa chama hicho hayati Christopher Mtikila. Lakini kwa hivi sasa chama hicho bado kingali kikifanya shughuli za siasa nchini Tanzania. Leo nimemkaribisha John Philip Fumbo, mwenyekiti wa chama cha Democratic Party nchini Tanzania. Na zaidi siku ya hii leo, msikilizaji, tutamulika juu ya kufifia kwa chama hicho hasa katika harakati yake mashuhuri ya kupambana na vita dhidi ya mafisadi ndani ya taifa la Tanzania. Na katika kumkaribisha siku ya hii leo Bwana John Philip Fumbo, msikilizaji, kwanza nimetaka kujua kutoka kwake kwa nini chama cha Democratic Party nchini Tanzania hakizungumzi sasa juu ya masuala ya ufisadi katika taifa hili la Afrika ya Mashariki.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mapambano ya DP dhidi ya ufisadi hayawezi kukoma mpaka siku, kwa sisi tunaoamini, mpaka siku ya mwisho.
Hakuna ajenda kubwa ambazo kwa hivi sasa kama chama mnaonekana kuzisimamia katika taifa la Tanzania, na hilo linatia hofu wananchi ambao wamekuwa wakiwafuatilia toka enzi za hayati Christopher Mtikila, lakini kwa hivi sasa chama ni kama hakipo.
Kwanza tuombe radhi. Ukisema ni kama chama hakipo ni maneno yenye ukakasi. Yaani umesikia DP imefutwa? Chama kipo, na kipo kikiwa na nguvu kubwa, kikiwa na nguvu kubwa. Kama nilivyosema, sisi tunakuwa na moto wa pumba, ila majibu baada ya matokeo ya uchaguzi ndio huwa yanaitambulisha DP.
Matukio gani ambayo yanapinga wahujumu uchumi pengine ambayo kwa hivi sasa ninyi kama chama mmejipambanua nayo na mmejitokeza na kuyakemea katika taifa hili?
Kwanza tumekemea waziwazi siku ile ya kanuni za uchaguzi. Wazi, kanuni zinaweza kuandikwa bora, lakini bado misingi ya rushwa haijakemewa, hauwezi kuwa uchaguzi. Kanuni zinaweza kuwa bora, lakini kama bado kichwani watumishi huko kwenye vijiji, watendaji huko kwenye vijiji, watendaji wa kata huko kwenye vijiji wanaamini kwamba chama chochote nje ya chama kile wanachokihitaji kikishinda wao watafukuzwa kazi, hauwezi kuwa uchaguzi wa haki na huru. Na kama utafuatilia media siku ile ya kukabidhiwa kanuni huko kwa Mheshimiwa Mchengerwa Dodoma, mimi nilikuwepo na hayo yalizungumzwa. Yaani kanuni sio hoja, lakini viashiria vya rushwa, sheria ya rushwa bado iko vile vile. Hatujawahi kuona sasa kwamba mgombea atakayethibitika ametoa rushwa azuiliwe kugombea miaka 10. Hatujawahi kuona. Kwa hiyo unaweza kukimbilia 2024 PDP tunasema kwamba kanuni zinaweza kuwa bora, lakini kama bado wana madhara yale yale kwamba chama fulani kisipopita, wasipopitishwa madirishani kama walivyopitishwa madirishani 2019 kwamba watafukuzwa kazi, huo uchaguzi tunautilia mashaka, tunautilia mashaka mpaka dakika hii. Kama unavyoona, kanuni tumepokea, tarehe tumepokea, lakini sheria ya uchaguzi haijatoka.
Nataka kusikia na Watanzania wasikie wasiwasi wa chama cha DP kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa upo katika mambo gani?
Sisi hatuna wasiwasi, lakini wasiwasi wetu ni huko katika mambo makuu mawili. Wapo watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, wao ni mamungu mtu. Wasiwasi ni pale mgombea wa chama fulani anaposhinda ananyang'anywa wazi wazi, ananyang'anywa wazi wazi. Huo ni wasiwasi wa kwanza. Wasiwasi wa pili ni kama ule wa 2019, yaani afisa wa uchaguzi badala ya kumwelekeza mgombea, afisa wa uchaguzi anamuwinda mgombea akosee herufi, aseme umekosea kujaza fomu, kwamba una muhuri ambao umeandikwa DP sio chama, ila muhuri ni ule ulioandikwa Democratic Party, kwamba DP sio chama. Ni mambo ya ajabu, mambo yasiyofaa. Lakini ukienda huko huko kwenye pilot paper, karatasi ya kupigia kura 2020 hawakuandika Democratic Party, waliandika DP. Lakini ukigonga muhuri wa DP wanasema sio muhuri halali. Sasa haya mambo mawili yanatutia mashaka, na hawa watendaji wa vijiji, watendaji wa kata wasipoelezwa, wala tusitegemee maajabu.
Watu watapitishwa madirishani, ukimuuliza ulipata kura ngapi, sijui.
Lakini
Ulichaguliwa na watu wangapi, sijui, ila mimi ni mwenyekiti wa kijiji, ila mimi ni mwenyekiti wa mtaa, mimi ni mwenyekiti wa kitongoji, mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji, mimi ni mjumbe wa mtaa.
mamlaka nchini Tanzania hivi karibuni imesema kuwa kuna maboresho ambayo imefanywa, na haya ambayo unayazungumza ni miongoni mwa yale ambayo wanasema kwamba changamoto hiyo imetatuliwa kwa kiasi kikubwa. Kwa nini bado una wasiwasi?
Hakuna hiyo. Maboresho yameboreshwa sehemu moja tu. Maboresho yameboreshwa sehemu moja kwamba mgombea mmoja akibaki hata kuwa amepita bila kupingwa, atapigiwa kura za ndio au hapana. Lakini hazijaonyesha wakati hizo kura zinapigwa atasimamia nani. Kama usimamia yule afisa wa uchaguzi, je, vyama vitakuwa na nafasi katika kushiriki sasa kwamba mgombea ni mmoja? Je, vyama vitaweka mawakala pale? Yaani hilo ndio boresho ambalo nimeliona liko wazi kwamba akipitia dirishani akabaki mmoja hatatangazwa kama ni mshindi. Hilo tunalikubali. Lakini na mchakato sasa wa kupiga kura, atakayesimamia hizo kura na kuzitangaza na kuzihesabu ni nani? Hakuna kanuni, hakuna sheria, pako kimya.
Mlikutana na waziri jijini Dodoma, mlikuwa na nafasi pana ya kuweza kuzungumza juu ya haya. Mkiwaambia Watanzania hii leo kama hivi ambavyo unazungumza, Watanzania wanaweza wakashangaa kwa nini hamkuwa na nguvu ya kumweleza waziri juu ya wasiwasi na changamoto hii ambayo kwa namna fulani inavuruga shughuli ya kidemokrasia.
Tulikutana wapi Dodoma? Hiyo siku ya kanuni.
Ndio.
Sisi tumealikwa tuhudhurie uwanja wa Chinangali saa 5 asubuhi. Yeye amefika saa 6. Hatukukaa kwamba tunakutana tunabadilishana mawazo. Tumekutania uwanja wa Chinangali. Unafika unapewa kiti, kaa ukumbini. Huko ndio kukutana na waziri.
Ndio.
Huja kukutana na waziri. Yeye amekualika kutangaza yale aliyonayo yeye. Amekualika saa 5 kwa muda wa siku moja, sio siku, masaa kadhaa. Yaani ratiba ilionyesha saa 5 mpaka saa 7 shughuli imeisha. Sasa huko ndio kukutana kwamba kulikuwa na ratiba kwamba mwenyekiti wa chama au kiongozi yote wa chama atakuwa na maoni ya kusema wakati ameshakuja kutoa ratiba.
Ukiongea na baadhi ya wanasiasa kama wewe kutoka katika vyama vingine, kubwa wanasema kwamba mnayo fursa ya kupeleka maoni yenu na maoni yenu yatafanyiwa kazi katika mamlaka husika ili kuweza kufanya maboresho. Ndio majibu ambayo yanatoka.
Changara macho, changara macho hilo, changara macho.
Tunaondokaje katika
Yaani wewe upeleke maoni bila kuongea kwamba atafanyiwa kazi, kwa ushahidi gani au kwa uhakika upi kwamba yanafanyiwa kazi? Yasipofanyiwa kazi,
tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti wa chama cha DP unazungumza kwa hivi sasa.
haya twende hapa.
Nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili tutakapokwenda katika uchaguzi huu uweze kuakisi taswira pana ya demokrasia na ushiriki wa wananchi na wagombea kutoka katika vyama vyao katika uchaguzi wenyewe?
Kinachotakiwa kufanyika ni kumwelewa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na unamuelewaje? Na mnukuu, hakuna dhambi kubwa kuliko dhambi nyingine kama kuiba haki ya mtu, kutoa hapa kumpa huyu. Wakielewa hilo, wakamuelewa dhamira yake ya kwamba waache wizi wa kura, kitakuwa kimefanyika kitu cha maana sana. Na hakuishia hapo. 2021 wakati anakabidhiwa ripoti ya uchaguzi mkuu aliwaeleza, lakini sasa wanaoelezwa hawamuelewi. Aliwaeleza kwa nini afisa wa uchaguzi umuwinde mgombea. Maneno hayo aliyazungumzia akiwa Ikulu akipokea taarifa ya uchaguzi mkuu 2021. Kwa nini wewe afisa wa uchaguzi umuwinde mgombea? Wewe unapaswa kumwelekeza kwamba umekosea hapa, karekebisha hapa. Lakini maafisa wake wanawinda wagombea, wakosee, waenguliwe. Sasa hawajamuelewa dhamira yake, hawajaielewa anachohitaji katika huu uchaguzi. Hao watendaji wake hawajamuelewa, bado wako kwenye ubabe ule ule. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika, Wafuate kauli mbili za Mheshimiwa Rais. Moja, hakuna dhambi kubwa kuliko hii, kuiba haki ya huyu kumpa huyu. Kwa nini afisa wa uchaguzi amuwinde mgombea akosee ili amuengue? Wakimwelewa Mheshimiwa Rais, uchaguzi utakuwa sawa. Uchaguzi utakuwa.